Mpigeni vibao vya kutosha tu, alafu mnamtuliza, mnamwambia oya mwanangu, inawezekana ni njaa kweli, mnampa na chakula. Sikilizeni, kuna movement ambayo ikifanyika vizuri, watu watakaa. Ni kweli mnampiga, msimuue, ni vibao tu mnampiga, sababu hatu afiki wizi. Mnamtuliza hapo, kama ni chakula mnampa atulie, kwa sababu ana njaa. Yule jamaa anaonekana ni mtu ni hopeless. Anisikia? Namtuliza, mwambia mwanangu, hii nguvu unayotumia kuiba, tuungane sasa, twende tukapambana na jizi kubwa ambalo linatusababisha sisi tuibe. Unanielewa? Msipambane na hivi vitoto vidogo vidogo ambavyo vinapambana. Unakuta hata yule ameshamaliza chuo, hana kazi yoyote sasa hivi, aende wapi? Aende wapi? Mimi si support wizi. Unanielewa? Mimi si support wizi. Lakini kama mtapambana sasa hivi, nguvu kubwa tunaiweka kupambana na jizi kubwa Samia, huko chini mambo yatakuwa vizuri. Kasi ya wizi itapungua. Unaelewa? Watu wakisha wana maisha mazuri, wizi unapungua. Yaani hiyo hamna discussion, wizi unapungua kweli. Sasa mtu una kazi yako una nani, labda kama ni una nani, ni jambazi ambao umezoea kuna nani. Lakini watu wengi wanaingia kwenye mtego wa kuiba kwa sababu maisha hayako sawa. Wewe unawaza mna familia na watoto watano na hakuna mtu ambaye ninaweza nikamuingia akanikopa hela, unafanyaje? Kuna hali fulani ni kukubaliana pasipo kukubaliana. Hivi mnanielewa? Wenye akili timamu watanielewa. Trump, twende zetu.
Mimi kaka Nuba, mimi waga kanashindwa sana ya kwamba wanatuita sisi ndo tunaharibu amani. Mimi waga nashindwa watu ni amani gani? Yaani wao kwenye kufira wako sahihi, kwenye kubaka wako sahihi, kwenye mauaji wako sahihi, kuwateka watu wako sahihi. Sasa sisi ambao tumekuja kwa ajili ya wananchi, kwa niaba ya wananchi, wanatuita wafiraji, wanatuita waharibifu wa nchi, ya kwamba wananchi msio na hofu au tutawashughulikia. Shughulikieni waliomkamata Humphrey Polepole. Shughulikieni waliomkamata Mdude, achana sisi, msitutishe muda. Washughulikie waliowakamata kina Mdude, waliomuua Soka, waliomuua Alikiba. Achana maisha yetu. Sasa sisi tupo kwenye, na sisi tumesema hivi, muachane na wananchi kabisa. Na kwanza kaka Nurba, tumefika mahali hata hizo kodi ambazo walizio na hizo ushuru, wanapandisha ushuru wa juu. Tunataka kujua ushuru unaenda wapi. Amoto kama wakati wananchi ushuru wa juu, nyewe mnaendesha magari ya kifahari, alafu wananchi wanahangaika hata kwenda nyumbani. Mwanamke mama amelima miogo yake vijijini, mnamkata ushuru. Mnamkata ushuru, mnaendesha magari yenu ya kifahari, mnakuwa ni misafara ya watu 200, na tunatangaza hivi. Na msafara wa Mwigulu Nchemba, waziri muuaji, ukipatikana kwa msafara wa Mwigulu Nchemba, tunajilipumo ndani TFF. Tunajilipumo ndani makufa wote. Umefuata nini huko? Umefuata nini kwa msafara wa Mwigulu Nchemba? Umefuata nini huko? Ni nani wako? Ni mama yako? Ni baba yako? Ni mjomba wako? Ni mtoto wako? Ni nani wako? Nani alimpigia kura? Nani alimchagua? Tu ukipatikana huko unaondoka, tunajipuma. Yaani hataki kujua kwamba wote TFF wametugeuka. Ulifuata nini kwa msafara wa Mwigulu Nchemba? That's the question. Kwa sababu who is he? Ni nani? Ni nani? Kuna vijana wamejitolea kujilipua, tuko tayari kujilipua, tutajilipua. Tutajilipua kwa sababu ni usenge na upumbavu. Tutaparalyze kila sehemu, tutavunja kila sehemu. Lazima wapose amani kwa sababu ni majinga, mabangladesh, pumbavu mkubwa sana. Wasitutishe. Mnatisha nani kutukamata sisi? Kutuua, unadhani utakuja tu nikamate kizembe? Mimi amnikamate muende kunitesa. Tunakufa na nyie. Yaani mnakuta niko na petroli ndani ya nyumba tunajilipua. You can't come and touch me, my friend. Eti unikamate tu tunaona eti weka pingu, kamata ingia kwa gari mimi. Tunalipuana na nyie humo mnakufa tu wapumbavu. Jaribuni muone. Unajua kaka Sama, kaka Nuru Vazao jibu ameshatuzoea kwamba wakitupa vitisho tutarudi nyuma. Mimi kwa kweli mara ya kwanza nilipoona mambo limetoweka, watu wamenitia moyo, nikarudi kwa mapambano. Tusonge kaka Nuru Vaz, tusikubali kuvunjwa moyo, tusikubali kuchoka. Haya mapambano yanatuhitaji sisi sote. Tusikubali kutenganishwa. Tusonge kama maninja, tusonge kama mapepo yaliyokosea njia, tusonge kama mizimu iliyokosa chakula, tusonge tupambane na mauaji mapumbavu ma mixed secondary. Twende pamoja mpaka shanga. Asante sana.
Pamoja sana TFF. Bwana, mnasikia, hamna kukata tamaa.
Wanasema the hard way is your way. The hard way is your way. Wanawake kwa wanaume. Hii ndio njia yetu. Ni ngumu lakini ndio njia ambayo tuipite. Polisi niwaambie ndio ukweli. Na najua mko hapa mnatoa, nimeona kuna baadhi ya polisi wakubwa wako hapa. I know you guys mnani respect. But niwaambieni tu ukweli. Mnajua kabisa imani ya wananchi imeisha kwenu. Imeisha kwenu. Imani ya wananchi imeisha kwenu. Kwa hiyo kama mnaamua kupambania amani, rudini, rudini kundini. Kwa sababu kuna muda unakuja ambao utachangamka sana. Hayo machangamko yakishaanza, yakishakolea, tutawasahau hata nyie. Hatutajali kwamba tulikuwa tunaongeaga. Nawakumbusha hili neno, mtakuja kunipigia simu siku moja. Oya mwanangu Nuru, waambie mwanangu mimi ni mwanao. Oya, mimi nakwambia ukweli. Kariri hili neno. Utakuja kunikumbuka. Na bangu sunayo unanipigia kila siku, tunapigiana simu. Of course wewe sio mtu mbaya. But iko siku itafika utanipigia simu. Mwanangu nataka kutoka hapa. Kama nisaidie kuambia kwa sababu wewe ni Nuruvazi. Ukiwaambia watakusikia ili nitoke salama. Tampigia simu Tram. Oya waambie basi nipite bwana hapa. Ngumu hii kodi ninayokupa ni ngumu na inakuja hivi karibuni. Kwa sababu sasa hivi Watanzania hawaogopi. Hatuogopi. We are not ogopering. Usipigane na mtu ambaye amejiandaa kufa. Na kati uko tayari kufa, utakufa. Usipigane na mtu, usipambane na mtu ambaye amejiandaa kufa. Utakufa haraka. Wapendwa katika Bwana, tuko kipindi cha Kwaresma cha Ramadhani. Mungu awape Ramadhani njema, mtuombee. Mkimaliza kufuturu mnarudi hapa kupiga nondo. Watu wa Instagram, watu wa TikTok. Sisi Instagram bwana tumeshamaliza huko. Hebu nani tunarudisha maiki kwenu. Wale watu wameshamvunja. Kwani mmelala?
Wamevamia huko na juu.
Watu 219 mmelala. Kwa hiyo watu 200 plus 277.
Hawapo wengi leo. Wapo wengi.
Mimi D naomba nitafute sister. Kuna ujumbe wako wa muhimu sana. Mimi nimemwona polisi analia nimecheka sana.
Analia vibaya. Analia vibaya. Ay ay ay. Majinga analia vibaya. Kumbe njani mba. Msusa. Msusa. Ani unalia msusa. Polisi mzima unalia msusa. Polisi unalia msusa.
Hivi msusa ni nini?
Mpaka unaenda kununua msusa.
Msusa ni nini?
Mboga za majani fulani hivi, ama mboga za
Majani ya maboga, majani ya maboga ndio msusa.
majani ya maboga.
Asa ule msusa. Da. Wana maisha machafu sana wa polisi. Mimi sijui kwa nini yanashindwa kuelewa. Kwa mfano kama yule jamaa niliwasimulieni kwamba mwezi uliopita, mwezi wa kwanza, kuna familia moja imetekwa. Ametekwa yule mama, ametoka kujifungua mtoto ana miezi kama 3. Niliwaambieni. Ametekwa yeye na mume wake. Sio, unaelewa? Arusha. Sitawataja, sitawaambia neno gani. Arusha. Kama hiyo story nafikiri imetembea sana YouTube, mtakuwa mliiona. Ni recently. Sio, unanielewa? Ni mwezi uliopita. Mama na baba. Ametekwa nani, mama ametoka mume wake amemwambia naomba kaniletee Kinywaji. Anaona Land Cruiser imepita vu, akajua ni kawaida, lakini hapo awali alishatumiwa message kwamba kwa hiyo nyinyi ndo mnapewa hela na wazungu kuja kuharibu nchi. Sasa kwa nini? Ambaye tumekuona kwenye comment kwenye post fulani. Kwa hiyo na haha hata huko kwenye comment. Ambaye leo lakini mbona mimi sija. Ndio hiyo siku anaona ile gari. Unajua siku ya hatari waga, sikiliza, Mungu amemuumbia kila mwanadamu hali fulani ya kuhisi hatari inapotokea. Mwanangu, kama wewe hauna hiyo channel ya kuhisi hatari, mwanangu unatembea ukiwa umekufa. Kila mwanadamu utaelezea tu, yani kuna namna utaelezea. Ukisikia hatari inakuja, lazima una hiyo taarifa ambazo zina kliki. This is how God created us. Dada akaogopa, amevuka barabara sana, anaingia getini. Lakini baadaye ile gari likapita, baadaye likakata. Akaamua kuchungulia ili aone inaelekea wapi. Ile anachungulia tu pa, akasema ehe, tulikwambia tutakupata. Sema njoo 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 njoo. Wanabunduki. Wanabunduki. Aliganda hivyo, wakafungua kile kigeti pap, wanampiga makofi, wanaingia, ingia ndani, ingia ndani. Kuangalia ile nyumba kulikuwa kuna kamera. Wakasema mmeweka na kamera. Akasema no, sisi ni wapangaji tu. Hakuna, tutaaminije hii nyumba ni ya kwenu? No, akasema sisi ni wapangaji. Sisi hatuna nyumba kubwa kama hii. Kumbuka familia ina watoto watatu. Mtoto mmoja mdogo yuko kitandani bado. Akapigwa, akaingia ndani, akapanda ngazi. Mume wako yuko wapi? Twende ndani. Kwanza kukagua huku na huku. Tuoneshe ndani kwanza iko wapi kile DVR ya kamera. Anasema mimi sina, sababu sio nyumba sio kwetu. Sina. Tuonyeshe. Wanampiga. Ah, twende kwa mume wako. Niliwaambia na wa polisi walipopewa kazi kwenda kuichukua familia, kuna mtu akawa anapiga simu. Lakini ile simu wakati inapigwa inaonekana ni mtu ambaye, ndo hapo nikaanza kuconnect, kwa sababu hata huyu Banjo, mtu ambaye ameshuhudia akiwa anateswa ni mkuu wa kituo cha polisi cha Arusha. Simu inapigwa, anasema mmewapata? Akasema tuko hapa tunawachukua. Unaelewa? Wakaingia ndani kwa mume wake, wakampiga sana mwanaume wake. Akasema kuna nini? Mbona sielewi? Kuna tatizo gani? Akasema nyie ndo mnatumwa na wazungu si kufanya nini na nini. Akapigwa. Wanapigwa kweli. Anambia tokeni. Twendeni, twendeni, twendeni. Wakaanza kukagua chumba nini na nini, wakawachukua. Wakamwambia lakini na mtoto mdogo huyo hapa, miezi 3 ndo amezaliwa. Ambia waacheni hapo. Waacheni hapo, au mnataka tuwabebe na wao, twende nao. Ndio ikabidi yule mama amwambie mtoto wake wa miaka 11, fulani, hebu angalia wadogo zako tunakuja. Hawajui wanaelekea wapi. Alafu tukiwaambia polisi ni wakatili mnakataa. Hawajui wanaelekea wapi. Hawajui wanaelekea wapi. Wamepigwa na vitako vile vya nani vya bunduki, wakafungwa vitambaa maski nani machoni. Unaelewa? Wanatoka hapo, wanafungwa kitambaa, wanaingizwa kwenye gari. Gari hilo unaambiwa gari ni la giza. Ukishaingia pale ndani, ni hilo gari liko maalum kwa ajili ya kubeba watu tu. Kule nyuma, lakini kabla ya hapo wale ndugu kutoka wanakuja, kumbe walianzaga kuzozana. Love you kaka Nuru, nakupenda pia. Walianza kuzozana. Mshikaji mmoja anasema, wazee, hivi mnajua mimi nimeua sana kuliko hata nyie. Sasa wamefungwa. Anasema nadhani nitafanya kazi mpaka lini? Mnajua mimi nimeua Kibiti watu wangapi? Mikono yangu imeua karibia watu 200. Kwa hiyo kati yenu nyote hakuna ambaye anaweza kaniambia chochote kwenye hii kazi. Kwa hiyo mimi nina experience kuliko nyie. Kwa hiyo ninachoambia, okay, sasa huyu mtoto tunamwachia na nani? Maana kuna wengine walikuwa wanataka kama kuondoka na wale watoto na nini. Basi wakabidi nani pale?
Wakawachukua kuweka kwenye gari. Wakaweka kwenye gari. Wamefungwa vitambaa, fungwa na mikono. Kule nyuma ndio jamaa ambaye alikuwa anabishana na nani na wenzake, akasema hii issue tuacheni. Sababu sasa hawa ni kabisa hawa ni kama hawana kitu chochote tunacho, wana familia, watoto wadogo hawa. Jamaa amekaa nao kule nyuma. Au wakaondoka. Wanawake unajua wanaropokaga eh. Walifika sehemu fulani, sasa wenyewe wanajua wako wenyewe kule nyuma. Walifika sehemu fulani wakiwa Arusha, hapo nazungumzia Arusha. Walifika sehemu fulani, yule dada hiyo sehemu waga anasikiaga sauti fulani. Sio unanisikia, anasikiaga sauti fulani. Kwa hiyo kishafikaga pale tu anajua niko sehemu fulani. Kwa hiyo alivyofika pale ile gari ile lilivyofika ile eneo, akamwambia mume wake hapa, akamwambia baba nani, hapa ni mahali fulani. Aliropoka, alisikia kofi imepita kwenye huo ubongo, alipigwa. Akamwambia kwa hiyo unapajua hapa ni wapi? Na kweli ilikuwa ndio sehemu. Lakini mume wake alikuwa hajui. Yaani mama alimwambia tu, alimwambia baba nani, hapa tuko sehemu fulani. Anaomba kwa uoga. Sasa polisi waliposema kwa hiyo kumbe mnajua eh. Alipigwa kofi, wakaanza kupigwa tamba, nyamaza, kumbe unajua eh. Ah, kuna deki. Kilichotokea ni kwamba wale jamaa walichokifanya ili wapoteze, walizungusha ile gari, walipiga ile gari nani? Norinda, walizungusha. Walizungusha ile gari. Walizungusha ile gari. Sasa ukishasikia kizunguzungu huwezi jua sasa nani. Huwezi jua ni wawili kuwachanganya. Walizungusha tu ile gari ili kwa ajili wasijue wanaelekea. Kwa sababu kama mama alikuwa anajua, ameweza kutambua sehemu kwa sauti ambayo aliikariri. Alikuwa anaogopa kwamba hata wanakoelekea anaweza akapajua. Kwa hiyo hao wakaondoka. So siwapi watu hofu, nisikilize. Habari za hofu za Watanzania mnaga hicho kitu tena. Kuhusu hofu tumesha nani? Tumeshavuka huko. Hatunaga mambo ya hofu tena. Lakini naomba utekaji bado upo, ndio tupambane. Sio mambo ya hofu hapa. Walisafiri ile gari, walisafiri kwa wale ambao wanaishi Arusha, kutoka Arusha kuelekea Moshi, kama sitakuwa nimekosea, kuna kilomita zisizopungua 80. Arusha to Moshi. 80 au 85 kama sikosei. Hazipungui wala haziongezeki. Kilomita 80. Watu wa Arusha mtaniambia wale ambao mnaendaga Moshi. Sababu mimi nimezaliwa Moshi. Nimezaliwa Kilimanjaro. Japo ni Msukuma. Kwa hiyo gari ilipigwa, ilichapwa fimbo vizuri. Kwa hiyo kwa makadirio dada anakwambia tulisafiri kwa umbali wa kilomita kama 80 mpaka 85. Kwa hiyo palikuwa pana umbali. Unaelewa eh? Wakajipata sasa wako msituni. Ni msitu upi? Hawajui ni wapi. Kwa sababu cha kwanza walishazungushwa kwa ajili kuna nini, hawezi kunotice tena uko wapi. Kwa hiyo wakajikuta wako msituni. Hiyo story iko YouTube, ukienda kule nani utakuta watu waiposti, bloggers wameiposti kule YouTube. Wakati wako pale wamefunguliwa vitambaa, wamekaa pale, watu wako 7 polisi wao watekaji. Wanapokea maelekezo, wanambia okay, mko wapi? Ama ndo tumemleta sehemu fulani hapa, ndo tuko hapa tunasikiliza maelekezo. Lakini baadaye wale ndugu wakati wanazoona na wanaitana vikao pembeni, wakawa wanaangalia wamefungwa kamba. Vile vitambaa viko shingoni, wametolewa. Wako pale wana discuss. Wale ndugu, to cut short the story, wale ndugu kilichowaokoa kwa sababu pasipoti zao zote zilishikiliwa. Hawataki kuondoka. Hawataki kuondoka. Kilichotokea, kilichowaokoa ni baada ya wale ndugu kulumbana, kwa sababu kuna polisi ambao hawataki kuendelea kuua watu. Kwa sababu aliyekuja kufanya nani hii nani revolution, alikuja kufanya watu wapone baadaye ni huyu ambaye alisema jamani, hawa watu tuna nani, lakini sijaona mantiki ya kuwachukua watu, hawana kitu chochote, tunachukua watu ambao hawana effect yoyote. Ndio baadaye baada ya kulumbana, kwa sababu mshikaji ana experience kubwa sana na ni mtu ambaye wanamsikiliza. Ndio baadaye ikabidi sasa wamsikilize. Imagine polisi walivyo na njaa. Milioni 2 tu zilitosha wao kuwaachia wale ndugu. Wakawaambia chukueni passport, tunawaombeni muondoke, kwa sababu sisi tuko kwenye cycle. Wengine wakipewa kazi hii, mkikutwa Hamtaachwa salama, mtauliwa.